Tuzungumze mambo mbalimbali ya kimichezo na burudani. Mimi niko hapa stesheni mitaa Kaburi Moja na kwenda kuyazungumza ya kimichezo na burudani zaidi. Kumbuka kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Pacha heri lakini.
Kwema vipi ndugu yangu?
Uzima upo?
Alhamdulillah, karibu sana Dede.
Yeri yeri.
Alhamdulillah.
Eh?
Karibu sana bwana.
E bwana, nianzie hapa. Mnyama Simba Lunyasi kwenye michuano ya Kagame Cup. Pasina shaka umemwona akifanya balaa lake.
Nimemwona mwamba ule anaitwa Mohamed Doumbia. Nimeona wachezaji wengi. So far nimeangalia vizuri, nimewaona. Karibu sana.
Tuanze kumzungumzia Ibrahim Doumbia.
Anaitwa Ibrahim Doumbia. Huyu bwana watu wengi wasimjua, huyu ni mshambuliaji ametoka kwenye ligi kuu ya Mali. Unaweza kuona kwenye ligi kuu ya Mali na timu 14. Huyu ametoka kwenye timu namba 7. Hajatoka kwenye timu namba 1 wala namba 2, namba 7. Ni mshambuliaji ambaye hana namba zake. Unaweza kuona akafunga magoli 17, ana assist 6. Ni mshambuliaji ambaye kwenye namba zake zinambeba. So far anatumia mguu wa kulia. Huyu mshambuliaji ni mshambuliaji namba 9 pase. Huyu unaweza kuona ukimwekea kwenye nafasi anaweza kushambulia nafasi, ila ubaya wa mchezaji hana kasi na vile vile hawezi kudribble kwa umbali mrefu. Unaweza kuona huyu ni mshambuliaji ambaye namba 9 pase hawezi kucheza wide, vile vile hawezi kuwatengenezea nafasi wenzake. Unaweza kuona kwa sasa hivi timu yangu jinsi ilivyo, unaweza kuona kuna creativity wengi. Kuna Neo Maema, kuna Chama, kuna Elie Mpanzu. Hawa viungo wote wana uwezo wa kutengeneza. Ni viungo ambao bora. Kwa sasa hivi huyu mchezaji anaweza akafiti na akafunga magoli. Lakini ni hatari timu ambapo itapoamua kubadilisha mfumo. Aidha timu yetu itapozidiwa ama tutapocheza na Waarabu, unaona mchezaji hana faida yote.
Eh?
Huyu mchezaji endapo timu tutapozidiwa, kwa sababu hana uwezo wa kuja huku nyuma kuchukua mipira, kusaidiana na viungo kwenda kuwataki, uwezo huu hana. Unaweza kuona mchezaji ambaye anasubiri kutengenezewa zaidi. Unaweza kumfananisha kama John Bocco Adebayo. Ana matumizi mazuri ya nguvu, ni mchezaji ambaye ni clinical finisher, anaweza akamaliza endapo utapomwekea mpira kwenye nafasi. Lakini tutakapozidiwa ama tutaamua kwamba tubadilishe mfumo ama pale timu yetu inapohitaji kiungo sasa namba 9 aje atusaidie, tushazidiwa. Huyu hana ubora huo kama anaitwa Mugalu. Huyu sio mchezaji wa hivyo. Na ndio maana nasema kwangu mimi huyu mshambuliaji na Suleiman Mwalimu, mimi bado ninaenda na Mwalimu. Kwa sababu unavyoona Mwalimu ana uwezo mkubwa wa kurudi huku nyuma kusaidiana na viungo inapo timu itapozidiwa. Na ndio maana nakwambia kwa sasa hivi kutokana na tuna viungo wengi atatusaidia. Lakini endapo tutapobadilisha mfumo ama tutapoenda kwenye mashindano makubwa ya CAF Champions League, huyu mchezaji ana faida yote. Unaweza kuona vile vile hana experience player, sio mchezaji ambaye useme ana uzoefu. Hapana, hana uzoefu. Na vile vile huwezi kumbeza moja kwa moja kwa sababu ametoka kwenye ligi kuu ya Mali. Ligi kuu ya Mali na ligi yetu, bado ligi yetu ni bora ukilinganisha na ligi kuu ya Mali. Japo vile vile kwenye namba zake ni namba nzuri, lakini hana kazi ya kutuaminisha kwamba yeye ni mchezaji ni kama ana ubora kiasi gani. Anakuja kwenye ligi ngumu ya NBC Premier League ikiwemo kwenye mashindano ya kimataifa.
Tumzungumzie Kaletso, ni mchezaji ambaye unamtazama pia, mchezaji wa namna gani hasa?
Huyu Kaletso bwana, kwangu mimi huyu ni winga, unaweza kwambia nadiriki kukwambia kwamba ni winga machachari sio hatari.
Ni winga?
Ni winga machachari sio hatari. Ninapozungumza hivi kuna mashabiki wengi wanaweza wakastuka. So far huyu mchezaji bwana anaitwa Kaletso Manani Maguruana. Ne, ana jina lake gumgumu kidogo. So far Kaletso bwana huyu ni mshambuliaji, unaweza kuona ametoka kwenye timu ya Mamelodi Sundowns. So far alisajiliwa pale 2017, 2018. Huyu mchezaji akatolewa kwa mkopo almost team 6. Katolewa kwa mkopo kwenye timu ya Swallows, ikija kwa TS, katoka kwenye Garas, kwenye TS Galaxy South Africa. Timu almost 5 zote hizo amemtoa kwa mkopo. Haiwezekani mchezaji ukawa bora utolewe kwa mkopo kwenye almost timu 5. Kila mwaka anatolewa kwa mkopo kwenye timu hii, anatolewa mkopo kwenye timu hii. Ndio maana nasema huyu mchezaji sio bora, ila ni mchezaji machachari. Unaweza kumuona mchezaji nguvu yake kubwa iko pembeni. Ana ubunifu pembeni, ana kasi, lakini huyu udhaifu wake mkubwa hawezi kumalizia nafasi. Nikisema hivi kuna baadhi ya mashabiki wengi wanaweza wasinielewe. Huyu hana uwezo wa kufunga na vile vile hana uwezo wa kutoa pasi za mwisho. Ni mshambuliaji ambaye unaweza kumuona kila siku, wanaweza kusema kwamba tumpe muda, tumpe muda kama ana kitu, lakini ndio uchezaji wake. Ni mchezaji ambaye kwangu mimi kuna baadhi ya watu ukienda kule kwao watakwambia kwamba anafanana na Budo Mutale. So far ni mchezaji ambaye Ana kasi lakini kwenye finishing bado ana udhaifu mkubwa. Hebu ambie mashabiki wote wa mgugo wa mchezaji. Huyu ni Budo Mutale aliyechangamka, ni mchezaji wa kawaida mno. Kwa timu yangu ni mchezaji wa kawaida mno kabisa.
Kaletso Kaletso ni Budo.
Huyu ni Budo Mutale aliyechangamka. Unajua ndugu yangu Derrick, hii kuna baadhi ya mashabiki wengi wanaweza wasinielewe, au kuna baadhi ya mashabiki wengi wanaweza wakanijia juu, lakini hebu waambie, muda utaongea. Muda utaongea. Mchezaji bora atolewi kwa mkopo. Kwenye timu tano almost sita, wewe unatolewa kwa mkopo. Sisi kama timu yangu hii imenunuliwa kwenye Sekhukhune. Pale kwenye Sekhukhune ndio timu ambayo amedumu almost misimu miwili. Kacheza pale, kacheza mechi 66, kafunga magoli kama sikosei 7 8 na assist, ana assist kama 22. So far manake nini? Ni mchezaji ambaye unaweza kumuona hakupi magoli mengi, hakupi assist za kutosha, lakini ni machachari, lakini sio hatari. Huyu yuko tofauti kidogo na ule winga wa Yanga ambaye anaitwa Albert Kangwanda.
Albert Kangwanda.
Albert Kangwanda yule kwanza ni mchezaji kutoka Zambia. Yule ni most valuable player. Yule mchezaji bora kabisa, what a player.
What a play.
Yule ni MVP wa Zambia. Unaweza kuona yule bwana takwimu zake ana magoli 17, ana assist 5. Manake nini? Ni mshambuliaji ambaye anakupatia magoli mengi na vile vile ana assist. Unaweza kuona alitoka kwenye ligi kuu ya Zambia kwenye timu inaitwa Red Arrow, si mabingwa wa Zambia lakini nafasi ya pili, mabingwa ni Power Dynamo. Unaweza kuona huyu winga nguvu yake kubwa iko pembeni, anatumia mguu wa kushoto. Huyu ana nguvu, ana kasi, vile vile ni creativity, ana uwezo wa kuja kucheza hata namba 10 kama inahitajika. Ni mchezaji bora kabisa, mchezaji ambaye kwangu mimi ambaye anaweza kwenda kuingia kwenye kikosi cha Yanga moja kwa moja ni huyu mwamba. Katika wachezaji ambao ukiangalia hata namba zake statistic, ni mchezaji bora kabisa.
Bwana, umemzungumzia mchezaji wa Young Africans Albert, lakini pia vile vile walitambulisha nyota mbalimbali. Twende tukamzungumzie Ibrahim. Unamzungumziaje?
Yule mwamba anaitwa Ibrahim
Striker huyo. Zech Ibrahim Ture.
Ture. Huyu mwamba kabisa. Kwa watu wasiomjua, huyu bwana kazaliwa mwaka 1996. Unaweza kuona ni mshambuliaji ambaye huyu sio namba 9 kusimama. Huyu namba 9 ambaye anaweza akacheza namba 9 vile vile namba 10. Huyu ni mshambuliaji bora. Vile vile anaweza akacheza wide, akacheza kushoto, akacheza kulia. Na vile vile anapiga mguu wa kushoto, mguu wa kulia. Huyu ni tofauti na wachezaji hata huyu mchezaji wetu Udiombia. Huyu bwana anaweza akarudi nyuma, akachukua mpira, akapeleka mbele. Sofa ni mchezaji bora, unaweza kuona anapiga vichwa, hana nguvu, ana creativity, ni mchezaji ambaye amekamilika kwenye namba 9. Ni mchezaji bora. Kwa mashabiki wengi wasimjua, huyu bwana ametoka kwenye academy za Ufaransa. Unaweza kuona kwenye hizi timu japo hajatoka katika timu kubwa kubwa, lakini katoka kwenye timu ndogo ndogo za Ufaransa, lakini bado ni mchezaji ambaye katoka kwenye academy. Huyu raia wake ni Mfaransa kachanganya na ni Msenegal kachanganya na Mfaransa. So far ni mchezaji bora kabisa katika wachezaji ambaye baada ya kutoka hapo Ufaransa akaenda kwenye Saudi Arabia, japo akaenda kwenye Division 2 Pro. So far ni unaweza kumuona ni mchezaji wa namna gani kwenye hiyo ligi yake, ile ligi kuu ya Saudi Arabia Roenda, ligi namba 2. Kwenye msimu wa kwanza kwenda akafunga magoli 22 plus. Kaenda msimu wa pili ambao ni mwaka jana, mwaka huu ambao uliisha, kafunga magoli 20. Manake nini? Ni mshambuliaji ambaye anaweza kupatia magoli 20 kwa kila msimu. Ni mshambuliaji bora. Brother, hebu tuweni wa kweli kabisa. Ligi ya Saudi Arabia, najua kuna baadhi ya watu wanaweza kuambia ligi ya daraja la pili, lakini mshambuliaji ukafunga magoli 20, tena sio mara moja wala sio mara mbili. Manake nini? Wewe ni mshambuliaji bora. Na vitu mambo kama haya tushazoea kuona Arabuni ama Ulaya. Lakini sasa hapa ndio inapokuja uinjinia na management yake imewaleta kwenye ligi kuu yetu ya NBC Premier League. Leo hii kiingilio cha shilingi 10,000 au 15,000 unaona wachezaji bora kama hawa. Na ndio maana nasema kuna baadhi ya mashabiki wenzangu wanaweza wakambeza wakasema kwamba ana ndevu, sijui ana umri mkubwa, lakini brother, huyu ni mshambuliaji ambaye kuna watu wanaweza akawachandala.
Tumalize na huyu Hussein Zokwani, nafasi yake ndani ya kikosi cha Young Africans.
Huyu anaitwa Hussein Zekwani. Huyu ni mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kucheza nafasi nyingi. Anacheza winga kulia, winga kushoto, na vile vile anaweza akacheza namba 10 pale anapohitajika. So far ni mchezaji ambaye anatumia miguu yote miwili, faida ya mchezaji. Creativity, hana speed ya hivyo kama ule Albert, ama hana speed kama unaweza kumfananisha wakina Mpanzu, speed hana, lakini huyu ni magician.
Ni full control, ni mchezaji ambaye ana control kubwa, anapiga miguu yote kama nilivyokuambia. Ni mshambuliaji ambaye japo hana namba kubwa kwenye idadi ya assist wala magoli, lakini ni mchezaji ambaye ni clinical finisher, anaweza kukupatia madhara. Ni mchezaji bora kabisa. Wewe niambie.
Mbona Dosa ndugu yangu? Dosa alikuwa anamzungumzia Hussein Zokwani, statistics zake ndani ya kikosi cha Young Africans.
Kibabage ajipange.
Eh?
Kibabage ajipange.
Kibabage ajipange.
Yes.
Kwa nini unasema hivyo?
Namna ya mchezaji alivyo na namna ya ubora aliokuwa nao. Ndio maana nikasema moja katika eneo ambalo